Msanii mmoja wa zamani aliwahi kuimba kwamba wamebana wamebana, hatimaye wameachia. Baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya klabu ya Yanga na mchezaji wao Feisal Salum Fei Toto, ni rasmi sasa wamemaliza mgogoro huo na kumuuza kwenda Azam FC. Taarifa hiyo imetolewa leo kupitia idara ya habari na mawasiliano ya mitandao ya kijamii ya klabu hiyo na kueleza kuwa uamuzi huo umefikiwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa imeeleza kuwa Feisal ameuzwa kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Uongozi wa Yanga unapenda kuarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka katika klabu ya Azam FC ya kumuhitaji Feisal Salum, na baada ya makubaliano ya pande zote mbili, uongozi umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC, imeeleza hivyo taarifa ya klabu ya Yanga. Naam, sasa Feisal amewapiga bao la mkono Young Africans, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba lile ombi la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Young Africans wamelitekeleza.